Sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakika ni 15 zimetoweka baada ya saa 6. Mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki, ukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Ismail Ofwale, ambapo siku ya leo anazungumzia utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. What he's talking about today, of the teachings of today, is about the prophecy of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Bible. So nitampatia kama takriban dakika 10 hivi amalizie somo lake siku ya leo. Bila shaka itimiapo saa 6:30 hivi tutaanza kupokea simu, iwapo una swali ama una maswali ama kuna mahali ambapo ametamka kitu ambapo haujaweza kuelewa, bila shaka utapatiwa fursa ya kuweza kuuliza, mpenzi msikilizaji, kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Karibu sana mpenzi msikilizaji, karibu sana Sheikh Ismail Ofwale katika awamu ya pili.
Naam, shukran, shukran sana. Alhamdulillah. Tulikuwa tumefika katika andiko moja ambalo ni muhimu sana, na kwa kweli andiko hili linaleta changamoto, maana watu wengi wanapolisoma andiko hili hawafahamu, na ukiwauliza ni nani anatabiriwa katika hili andiko, kila mmoja anasema ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Leo tumejaaliwa kuingia katika hii program au katika hii topic, tufundishe ili anayedhani ni Yesu atapata Yesu hayuko pale. Anayezungumziwa hapa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa mwisho katika manabii waliotabiriwa wanne. Nabii wa mwisho si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo andiko nilikuwa nimeanza kulisoma hapa katika kitabu cha Biblia Taurati 18:18. Nilikuwa nimeanzia 15 na nimefika mahala ambapo unatakiwa kusikiliza kwa makini msikilizaji, ili uweze kupata faida kubwa. Mstari wa 17 baada ya mstari wa 16. Mstari wa 16 katika mlango wa 18 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, au ukipenda Kumbukumbu la Taurati 18:15 mpaka 18. Mstari wa 16 unasema, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko sehemu za Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana Mungu akaniambia, wametenda mema, wametenda vyema kusema walivyosema. Basi mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo Kwa hivyo nabii huyu atakaye letwa mfano wake Musa, Mwenyezi Mungu anasema atatia maneno yake katika kinywa chake, kisha atakuwa mwenye kuyasema baada ya kuyapokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni nabii yupi huyu aliyepokea maneno kwa Mwenyezi Mungu kisha akawaambia Waislamu? Bila kupoteza muda, ni aya ya 3 katika Suratul Najm, sura ya 53 aya ya 3. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hasemi kwa matamanio yake, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai au ufunuo uliofunuliwa kwake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemfundisha huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemfundisha malaika mwenye nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu malaika ni mwenye uwezo, na yeye ni huyu anaitwa malaika Jibril, akalingana sawasawa na yeye yuko katika upeo wa kuona horizon katika mbingu kwa juu kabisa. Kisha akakaribia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akateremka, na ukawa ukaribu wao ni kama baina ya upinde na upinde au karibu zaidi, yani upinde na upinde au karibu zaidi. Hapa aya hizo tumesoma katika Suratul Najm ni thibitisho kuwa Biblia imesema nabii huyu Mwenyezi Mungu atatia maneno kinywani mwake, na ndio tumepata katika Qur'an hakuyasema maneno yake tu, bali aliyoyapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile challenge nyingine ambayo tunayo pale, unapata alipopokea ndivyo alivyoandika. Ndio unapata katika Qur'an kuna sura ya mama yake Isa bin Maryam, mama yake Yesu, ambayo tutakuja kuizungumzia next week habari hizo, sifa za kumtukuza Nabii Isa bin Maryam na mama yake. Hiyo tutazungumzia next week, maana mada hii inaendelea, Nabii Isa na mama yake next week. Kwa hivyo hapa tumeshapata kuwa aliyoyasema maneno au ufunuo au revelation ni Mwenyezi Mungu alimfunulia akatia katika kinywa chake namna Biblia imesema. Na tukija katika mfano wa Nabii Musa, hapa ndio tunapata kuwa Nabii Musa katika maisha yake ameoa akazaa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa akazaa. Nabii Isa Yesu mwana wa Mariamu hakuoa wala hakuwa na mtoto. Pili, Yesu hakuwa amiri mkuu wa jeshi, yeye aliwatoroka Wayahudi wakitaka kumuua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimamisha jeshi lake likakabiliana na maadui zake, na Nabii Musa vile vile akasimamisha jeshi lake likakabiliana na maadui zake.
Hapa ukiangalia katika mstari wa 10, kitabu cha Taurati 34 mstari wake ni wa 10. Taurati 34:10 inasema hakuna nabii mwingine aliyepatikana baada ya Nabii Musa kutabiri. Alikuja Elija, akaja Yohana, akaja Yesu, kisha mwisho akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anakataliwa. Na huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anakataliwa ndio nabii anapatikana baada ya Nabii Isa bin Maryam kuondoka duniani. Na andiko linasema katika Israeli nabii wa mwisho kutoka alikuwa ni Yesu, na baada ya Nabii Yesu kutoka hapakupatikana nabii mwingine baada ya Yesu kuondoka mfano wake Musa, hamna. Kumbukumbu la Taurati 34 mstari wake ni wa 10. Kwa hivyo hapa tunakubaliana nabii aliyekuja baadaye alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuna challenge kubwa kwa wasikilizaji. Natakiwa ukipiga simu uniambie andiko hilo unalielewaje? Torati 34 mstari wake ni wa 10, na tutaweza kuelewana, maana utakuwa umetoa andiko na tutatembea katika maandiko insha Allah. Hivi sasa tunaelekea katika sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya maswali, na katika maswali ya Sara pending ya last week sikuwa nimemalizia, najua nitaanzia hapo. Kwa hivyo kama Sara unasikiliza na Bwana Ibrahim, nitaanzia hapo inshallah kabla sijachukua maswali mengine. Nimepata message unanikumbusha pale. Halafu na hawa wanapongeza kipindi. Yusuf Islam Kithuku Ngwambu akiwa The River, Abubakar Isa Syokimau, Rehema Salim akiwa sehemu ya Kibra, Nuria Lesare akiwa hapa South C, na Amina Bakari, bila kusahau kijana wetu Lekura Nanaka akiwa sehemu ya Kajiado anasikiliza kipindi taratibu. Shukrani sana, ni nafasi ya maswali hivi sasa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana msikilizaji, shukran sana Sheikh wetu Ismail Ofwale. Dakika bila shaka ni 29 zimetoweka baada ya saa 6, awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki, ukiwa naye Sheikh Ismail Ofwale. Fursa ni yako mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, unayo fursa ya kuweza kuuliza maswali ambapo Sheikh wetu hivi sasa ataweza kujibu. Fanya hivi kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Somo siku ya leo ilikuwa utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. Kwa lugha ya Kimombo anasema prophecy of Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Bible. Popote pale ulipo, fursa ni yako. 0727444454 au 073881. Naona bado simu hazijaingia, sijui kama una mawili matatu ama ile swali ambayo ulikuwa unataka kutanguliza kwa kujibu yake ule ukhti.
Naam. Naam. Tuna nafasi ya Sara katika mada ambayo tulikuwa tumefundisha last week.
Yes.
Alikuwa anataka kujua kuwa Katika manabii walitangulia kutajwa wanne, alisema Nabii Elija atarudi, Nabii Isa bin Maryam atarudi, lakini Nabii Muhammad hayuko katika ule utabiri.
Mhm. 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 Okay, ukishikilia tu hapo, acha nipokee simu ya kwanza.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Halo.
Hello.
Halo, habari?
Mzuri sana, karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni Ibrahimu akiwa hapa Ruai.
Karibu sana Ibrahim.
Naomba mwalimu afafanue John chapter 1 verse 19 to 21
Mhm.
kwa sababu verse 20 kuna jina Mesia, mimi nikiangalia ni kama amaanisha Yesu.
Mhm.
Jina Elisha pia anapata Yohana amekataa. Hii jina nabii yule Yohana hakutaja jina lake.
Naam.
Ikiwa kwa hiyo aya kutoka verse 19 to 21 napata jina Elisha, napata jina Kristo, napata jina Yohana, napata jina moja tu ndio haiwezi kuwa haikutajwa.
Mhm. Mhm. Naam.
Kisha mwalimu atoke hapo akuje kwa Luke 13 verse 28.
Mhm. Mhm.
Hapo napata Ibrahimu hako, Isaka hako, Jacob hako, lakini Ishmaeli hajawekwa hapo kwa mujibu wa Korani 2:136.
Mhm.
Mwalimu anaweza fafanua zaidi kuhusu hizo haya.
Naam.
Asante.
Shukran.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shukran sana ndugu yetu Ibrahim. Bila shaka tukiendelea kusubiri simu utaanza na swali yake ndugu yetu Ibrahim.
Naam, hapo hapo ndio tulikuwa tunataka tuanze na Ibrahimu amegonga penyewe kabisa, na tutalisoma hilo andiko taratibu ili watu waweze kupata faida.
Naam, naam. Mhm. Mhm.
Naam, katika kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 19 andiko linasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize kuwa wewe ni nani?
Mhm. Mhm. Naam.
Naye Yohana alikiri na kusema, wala hakukataa, alisema kwamba mimi si Kristo. Wakamuuliza mara ya pili, je, ni nani wewe basi? Akasema, mimi siyo Elija. Akasema wale makuhani wakamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi siyo Elija au Eliya. Akasema, mimi siye, wewe ni nani? Kama wewe siyo Elija na wewe siyo Kristo, basi wewe ni nani? Swali hili akajibu mwenyewe na kusema, la, mimi siyo Kristo wala mimi siye Elija. Basi wakamwambia, wewe ni nani? Tuambie. Je, wasemaje? Akaendelea kusema, mimi siye wala yule nabii au nabii yule. Kwa hivyo hapa tuna Elija, tuko na nabii yule na tuko na Yesu, yaani Yesu Kristo wa kwanza, wa pili Elija, wa tatu nabii yule, wa mwisho ni Yohana mwenyewe. Hawa wote watatu amekataa, kisha akaulizwa, wewe ni nani? Tuambie ili tuwape wale waliotutuma majibu. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyooshe njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa hivyo hapa Manabii waliotajwa ni wanne, na kulingana na tafsiri ya andiko hili la Kumbukumbu la Taurati 34:10 tunaambiwa baada ya Yesu kuondoka duniani hakujapatikana au hakukupatikana nabii mwingine yeyote aliyekuja baada ya Yesu. Kwa hiyo kama hakukupatikana nabii yeyote kutoka katika nchi ya Israeli kama Yesu au baada ya Yesu, basi bila shaka nabii aliyetabiriwa mfano wake kama Nabii Musa ni huyu tunamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tunaangalia sasa, je, kuna confirmation yeyote ya kuthibitisha kwa wale wanaosikiliza ili waweze kukubali? Bila shaka Biblia itatuweka wazi ili tuweze kupata habari kamili. Kitabu cha Isaya, Isaya 21, Isaya 21 mstari wake ni wa 13. Isaya 21 mstari wake 13. Andiko linasema, ufunuo juu ya Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala. Enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao. Hapa utabiri ulitimia katika sehemu ya Maka au katika nchi ya Maka Arabuni. Pale ndio utapata kuna wageni juzi juzi wamemaliza ibada ya Hajj, wamekaribishwa, wakapewa maji, wakapewa chakula, wakapewa sehemu ya kulala, na hapo hapo ndio tunapata ufunuo wa Qur'an iliteremshwa katika nchi hiyo ya Arabuni. Nabii aliyetoka katika sehemu hiyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nabii huyu, namna Biblia inasema ufunuo juu ya Arabuni, yeye alizaliwa katika nchi ya Arabuni na akapewa kitabu au akapewa Qur'an katika nchi hiyo hiyo ya Arabuni. Huyu nabii ndio tunamtafuta mfano wake sawasawa na Nabii Musa, maana Nabii Musa ndio alipokea utabiri wa kusema kuwa wewe Musa, kuna nabii atakayekuja na huyu nabii mfano wake utakuwa sawa na wewe. Tukimtizama Yesu tunapata aliweza kuwakimbia Wayahudi na vile vile hakuhusika mahala popote katika kusimamisha sheria. Alitegemea sheria ya Nabii Musa, na ndio maana alisema sikuja kuvunja au kupunguza sheria ya Taurati, itabaki vile vile namna Nabii Musa alivyopewa. Kwa hivyo mada ni utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. Tukija katika andiko la ndugu yetu ametoa 13:28 Luka, nazungumzia kuhusu Nabii Ibrahim.
Kisha wanamruka Nabii Ismail wakaenda direct kwa Nabii Ishaq. Ni kinyume na utaratibu wa ufunuo wa Mwenyezi Mungu namna umeandaliwa, na ni makosa makubwa kabisa kwa wale walifanya haya maneno. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwauliza siku ya Kiyama kwa nini walifanya hivyo. Kitabu cha Luka 13, nisome kwa faida ya wasikilizaji. 13:28, kitabu cha Luka. Andiko linasema, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno mtakapomuona Ibrahimu na Ishaq na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mtakuwa mmetupwa nje. Sasa ili andiko ili lingekamilika vizuri kwa utaratibu namna inatakiwa kuwa, wangeandika mtakapomuona Ibrahimu na Ismail na Ishaq na Yakobo, hapo inakamilika vizuri. Lakini hapa utakuta wamemuondoa Nabii Ismail wakambakisha Nabii Ishaq. Je, ni sawa? Confirmation ya kurekebisha ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani, akarekebisha andiko hilo ambalo walivuruga wakageuza ili msikilizaji usipate faida na usijue utaratibu na mpango kamili wa andiko hilo. Sikiliza aya vile ilivyokuwa katika kitabu hicho cha Nabii Isa bin Maryam. Confirmation alivyokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapanga vizuri namna ilivyokuwa inatakiwa, na aya inasema katika sura ya pili aya 136 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni ya kuwa sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yote tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahimu wa kwanza, kisha na Ismaili mwanawe wa kwanza, na Ishaka mwanawe wa pili, na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na waliopewa mwanzoni Nabii Musa na Isa bin Maryam, Yesu mwana Mariamu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mola wao. Wote hatutofautishi baina yao katika hao wote tunawaamini na sisi tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapo utapata lineage imepangwa vizuri, hakuna yule ameachwa nje hata moja. Na huu ndio utaratibu unaotakiwa hata katika kitabu cha Taurati tupate hivyo, kitabu cha Injili tupate hivyo, na kitabu cha Zaburi tupate hivyo hivyo. Lakini kwa sababu ya ubinafsi waliweza kufuruga, wakaondoa jina la Ismail ili asionekane au asijulikane alikuwa miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukija kusoma katika Qur'ani 3:84, 3:84, vile vile kuna utaratibu umeandaliwa hapa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na aliyoteremshiwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na watoto wake, na yale aliyopewa Nabii Musa na Isa bin Maryam na wengine wote kutoka kwa Mola wao. Hatubagui baina yao hata moja, na sisi Waislamu tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata hapa pia hakuna nabii ambaye ameachwa nyuma hata moja. Tuje katika sura ya 4, maana kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusawawisha pale waliharibu na kurekebisha pale walibomoa, wakaondoa na wakaficha ile haki isijulikane kama ni haki. Quran sura ya 4 aya ya 163. Sura ya 4 aya ya 163. Pia hapa tuna confirmation ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea Nabii Nuhu wakati wake na nabii wengine baada yake Nabii Nuhu, na kama tulivyowapelekea Nabii Ibrahimu na Ismaili na Ishaq na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na kama tulivyowapelekea Nabii Isa bin Maryam na Ayubu na Yunus na Haruni na Suleimani na Daud, tukampa Saburi. Huu ndio utaratibu wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio imani ya haki, imani ya Uislamu ambayo ndio dini ya haki. Kwa hiyo ukipata mtu anabagua akamuondoa nabii mmoja katika hawa, basi bila shaka utajua huyu anaficha ule ukweli, hataki ukweli ujulikane. Na sisi imani yetu na madhumuni yetu ya kipindi hichi ni kufichua ile siri ambayo inafichika. Kwa hivyo utabiri huu unasimama kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii wa mwisho aliyetajwa katika Taurati, Zaburi na Injili. Sasa ndugu yetu Ibrahim anauliza, kwa nini iwe hivyo? Mbona Nabii Ismail alitengwa katika kitabu cha Yohana? Anatengwa kwa sababu kuna ile wanaita personal interest, wakitaka ule ukweli au ile haki isijulikane na wanadamu au wale wanatafuta kujua utaratibu na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandaa manabii wake. Na bahati nzuri wanasema kuwa walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu na hawakusema urongo, walisema kweli, hawakuficha lolote katika yale waliagizwa kuyafanya. Na hapa katika Biblia tunapata ushahidi upo wa kutosha. Sikiliza katika kitabu cha Biblia hapa nyuma wanaita debug, paragraph ya mwisho katika page number 7 in Roman digital.
Andiko linasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, yani Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu, litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale. Vile vile kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo na pia maelezo ya majina yote ya watu katika kitabu hicho na majina ya mahali au sehemu za nchi vile vile ilikuwa ni lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa upya. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, ilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500. Tena jina la kitabu chenyewe vile vile lilifikiriwa namna ya kuandikwa. Sasa hapa tayari ushahidi upo kwa nini jina Ismaili limeondolewa likawekwa jina la Ishaq peke yake. Kwa anayesikiliza atapata faida ya kujua, kisha yeye mwenyewe ataamua kama atafuata njia ya kupotea au atafuata njia ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna swali hapo?
Bado hakuna maswali.
Hakuna maswali.
Ni baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kupiga simu wakati ambapo ulikuwa unazungumza. Bila shaka mpenzi msikilizaji, dakika ni kama 3 tu zimesalia kabla sisi kutamatisha kipindi siku ya leo. Labda nitaweza kupokea tu simu moja. Namba ni 0727444454 au 0738648881. Lakini iwapo hakuna simu, bila shaka utaweza tu kumalizia kipindi inshallah.
Naam, kwa hakika muda huo umeshakatika, hiyo dakika imebaki sio ya kuongezea, ila ni kuwakumbusha tu kuwa hii mada tulianza last week na inaendelea. Tunaingia katika sehemu ya tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia next week, na tunaendelea na utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu cha Biblia.
Bila shaka.
Tutakomea hapo.
Kabla tukome, wacha nipokee tu simu kwa sababu amejaribu kupiga simu sana bila shaka.
Naam.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello. Bila shaka sijui kama ni network upande wake.
Imekatika? Naam, labda network.
Network labda. Naam, ulikuwa unasema kutamatisha kipindi nasaha yako.
Naam, kwa nasema tunakamilisha tu kipindi tukisema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuwa wenye kuendelea na pale ambapo labda kuna mtu ana swali na alikosa nafasi ya kupiga simu labda kwa sababu ya credit, next week tunampa nafasi inshallah.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo somo hili bila shaka litaendelea wiki ijayo inshallah.
Wiki ijayo tunaingia katika sehemu ya tatu. Tutasema sasa katika ule utabiri alitabiri mwenyewe Nabii Isa kwa kinywa chake, ndio tunaingia hapo.
Naam.
Tulikuwa kwa Nabii Musa, sasa next week tunaingia kwa Nabii Isa bin Maryam kumsema mwenyewe kwa kinywa chake katika kitabu hichi cha Biblia.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Shukran sana Sheikh wetu Ismail Ofwale. Shukran sana mpenzi msikilizaji kwa kujumuika nasi siku ya leo katika kipindi cha Dini ya Haki. Tutakutana insha Allah Jumatatu ijayo Panapo majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itimiapo saa 7 kamili, mpenzi msikilizaji, bila shaka utaweza kupokea adhani ya adhuhuri, kisha baadaye utaweza kupokea somo la Quran. Bila shaka mimi nafahamika kama Ramla Abdi, mlikuwa naye Sheikh Ismail Ofwale katika kipindi Dini ya Haki, na kuaga tu kwa kusema maasalam.
All praise to Allah.
All praise to Allah.